Achana na huyo.
Alafu hapo mbele kidogo now exactly, they start following, they start following.
Wanaropokwa. News imekuja.
So I always say wear the crown. Wakisema wewe ni mwenda wazimu, wear the crown.
Wear the crown. Valia.
Yeah, kwa sababu unajijua, if you know yourself, it doesn't really, it doesn't matter.
Yes. Yeah. Matter. Wow.
Yeah.
Karibu sana. A very beautiful young girl with a very handsome son who anakuwatch live live for the first time in Kameme.
Asante. Wow.
Wow, karibu, karibu mama.
Thank you. Thank you.
Tutaanzia na majina yako sasa, isiyo ya kuwekelewa.
Kwa majina, government names, Gloria Magoma Orwoba.
Yes. Magoma Orwoba. Magoma Orwoba. Magoma ni grandmother.
Magoma is my grandmother.
Yes.
Yes.
Na huyu Gloria Magoma Orwoba amezaliwa wapi?
Hapa tu hii Kenya, Nairobi.
Haya. Hey, Nairobi.
Yes. Yeah.
Ai?
Hapa tu.
Hey, Nairobi wapi?
Mater Hospital.
Hapa tu.
Wait, ni Mater ama ni Nairobi? Hata I need to go and check whether it was Nairobi Hospital ama Mater. Nitaangalia tena kwa birth certificate. But hapa tu Nairobi.
Ehe. Haya.
Na Wakenya.
Na Wakenya, mamako Mkenya anaitwa nani?
Yeah. Mamangu ako na majina nyingi.
Ehe. Anaitwa
Ni mama ya Gloria. Baba yangu anaitwa Mbera Orwoba. Abel Mbera Orwoba.
Na mama?
Mama yangu ni mama ya Gloria.
Mama Gloria.
Watu wanapenda privacy zao. Watu wanapenda privacy zao.
Kwa hivyo baba hapendi privacy?
My dad passed away.
Oh, sorry.
Yeah. In 2022, right before the election.
Oh. Oh, pole sana.
Yeah.
May his soul rest in peace.
Yeah. In any case, he was a civil servant, known to many.
Okay.
Yeah.
Okay. Lakini mama ni chini ya maji.
Unajua mpaka aniambia I'm okay with this and that. I respect my personal life and their personal lives of others.
Yeah. Yeah. Okay.
Unajua mimi ndio nimedecide kuingia siasa, hao hawaja decide.
Decide. Hata mimi nakuaga social media na babangu juu ni politician. Mtu anafikiria si ya mamangu, lakini ako na hapendi hiyo maneno. So Mama Gloria yuko.
Yuko.
Okay, so wewe ni mtoto wa namba ngapi? Wa kaigana? As a what born?
Isato, what do you say in three?
Ithato, ithato, ithato.
Ithato in Kisii, yeah, almost tuko karibu.
Isato. Oh, Kisii ni Isato.
Yeah, almost hapo karibu.
Oh.
So I am the third born.
Uh-huh.
We are four girls.
Okay.
Yeah.
Uh-huh.
We have a firstborn who's an advocate of the High Court, and a victim protection rights person.
Wow. Uh-huh. Yes.
Then we have a second born who is, you can almost say, a biochemist, but is actually currently a lecturer in a TVET.
Okay. Okay. Yes.
Then you have myself,
Yes, Gloria. Magoma Orwoba.
Orwoba, and then we have a last born who actually, nikisema jina lakini sitasema, has worked for the media for a very long time, is a marketer.
Yes. Oh, okay. Ah, very nice. So you're the third born.
Yeah, I'm the third born.
Nairobi mnakaa wapi those days?
Ni tukilelewa?
Yes, mkilelewa umelelewa wapi?
Yeah, center hapo.
Umekuja kutuambia story. Tutavumilia lakini tutasoma tu resili.
Unajua hizo siku hiyo barabara yote ya center ilikuwa manyumba za civil servants, zilikuwa za serikali zote. By the way, if you drive on that street hapo Adlife nini mpaka mwisho ya kuconnect kwenda Ngong Road, hizo nyumba zote both sides zilikuwa za serikali.
Yes. Uh-huh.
Zilikuja kuuzwa majuzi, zingine zikadevelopiwa on the side.
Uh-huh. Uh-huh. Oh, so father alikuwa civil servant.
Alikuwa civil servant.
Alikuwa anafanya kazi gani?
He retired as the deputy chief economist, office of the president.
Uh-huh. Guy. Ate?
Yeah.
Tunaona na mdomo sasa.
Smart, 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 smart. Wacha hapo mnasemanga huyo si beauty with brains ama whatever they try to tell women. My father was an economist and all of us have inherited his genes.
Jeans. Hebu acha niulize polepole.
Yeah.
Alikuwa economist kwa president mgani? Which office of the president? Which?
Kama zote.
Uh-huh. Oh.
He is a career civil servant from when he left Nairobi University.
Aha, akaingia kwa serikali ya
Akaingia kwa serikali. Kwa hivyo alifanya ya serikali ya Moi, serikali ya Kibaki, na ya Uhuru, akigusia.
Moi, Kibaki, ya Uhuru.
Kwa sababu nakumbuka there was that Big performance contracts and nini, retrenchments na nini, kulikuwa na ka destabilization hapo.
Yeah.
And by that time he was just about to retire.
Retire.
So akakuwa seconded kwenda UNDP. Yeah.
So akatoka.
But hizi mabudget zenye zinatoka kama hii yenye Mbadi anaenda, okay, not kama hii, unajua, of course my father would have never been involved this kind of budget, but zile mabudget zilikuwa zinatoka, sasa brains behind them was Vera Orwoba.
Alikuwa Mr. Orwoba. May his soul rest in peace. Wow.
Yeah.
Wow, that's nice. Na utaingia shule wapi?
Ah, mimi nimelelewa from nursery school all the way to high school, government schools.
Wow.
State House nursery.
Aya, kwa Gonia thomeire yo. Goni your schoolmate is here.
State House nursery.
In nursery.
Nikaenda PP1 State House primary. Alafu nikamalizia class 8 hapo.
Una tuende polepole. Sasa nyinyi ni wale watoto wa kudropiwa.
Hapana. Tulikuwa tunatembea kutoka Yaya Center where we lived all the way to State House.
Alafu mnaenda lunch home ya Oh, sio kudropiwa.
Eh. Alafu kuna time father akaomoka omoka akasema mababy girls lazima wakule chipo huko shule, so tukaanza kukula lunch ile ya shule. Sijui kama alikuwa naomoka kama alikuwa hizo siku kulikuwa na mafuliza, I don't know, but he managed. So tulikuwa tunakula lunch ya shule.
Yeah, your son is really enjoying your story.
I'm sure he doesn't even know half of this story.
Anakuchekea. I know, wacha asikizie hapa.
Yeah.
Anacheka anashindwa wao.
Yeah.
Mama mlikuwa mnayatembea.
Yeah, tulikuwa tunatembea, alafu towards class 6, 7 and 8 it became fancy kuenda na matatu.
Oh.
So tulikuwa tunatembea hivi Serena hapo, tuna kwa bus stop tunapanda 46, zile manganya za 46.
Yes.
Shwa, tunashukia ya center, tunafika home. Father akajua nimewaona, kazi yenu ni kusikiza muziki kwa matatu.
Kwa matatu.
Akasema hapana, school bus. Tukaingia Jimc.
Yes.
Unakumbuka Jimc? Jimc school bus.
Yes.
Yeah.
Kai, mimi niliona wapi ndauga lakini kufanya dawa.
Ndiye ndameigua nĩgetha story icike.
Wow,
Akasema nimewaona mnataka kuanza kuharibika mapema, haitakuwa.
Yes. Haitakuwa school bus.
Tukaingizwa school bus.
But sasa umesoma vizuri, ulikuwa average girl, ulikuwa ka bright girl?
Average.
Ulikuwa wapi?
Hata mwambie watu wa State House Primary wapige simu. Mimi sikuwahi, nikienda chini kabisa number 5.
Aya.
Ai, please. Hizo siku acha nikwambie, siku za KCPE. Saa zile marks zilikuwa zinaisha na 700 marks. Hebu guess niliscore nini mimi?
450?
My friend, 525 marks.
Wow.
Hey.
Eish. Stacy Nyoiwa.
Hey.
500.
25.
In my family of the four girls, I'm the only one who got 500 and above.
Yes. Wow.
Lakini unajua sasa hiyo ndio ilikuwa saving grace.
Wow. Yes.
Nilikuwa pia mang'aa.
Alumni.
So kukua mang'aa,
CEO amesikia tulikuwa mang'aa. Huyu ndio CEO wetu. Sijui kama kuna moto imewaka huko juu na nini ipoeshwe.
Nilikuwa kamang'aa kidogo.
Mwambie hi CEO Ken, anaitwa Ken Ngaruiya.
Hi CEO. Thank you for having me here.
And this is the son.
Yeah, this is my son.
This is Stacy.
And this is the master and our mother hen.
And baby T.
And this is Mother Hen. Yeah.
We are okay. Thank you.
So,
Ikara ũgĩtũroraga twĩna stress mũnene. Ona no njoji kwĩrĩrithia nĩgetha tũheo mbeca na leave. That's our CEO and we appreciate you.
yeah. So actually,
Ajaribu kutugusa. Jua tuko na CEO anatupenda. Let's go to the story.
So actually, what used to save me from my mischief was that I'm a performer generally.
Yes. Yes. Wewe ni performer. Katalia kwa Kiswahili ndio wasapere tu sana.
Yani sasa ukiona ule mtoto mang'aa sana sana wanakuanga hapo ma middle born. Saa zingine unajiuliza nani alizaa huyu?
Tuna baby T. Ma IQ.
I am IQ inakuanga very top.
Yes.
They are the most, yani ni watu wanakuanga wamekuwa very misunderstood.
Yes.
So fadhe ma pressure zikipanda, alafu namletea ma results, anatulia kidogo, asema, "Hey, that's my girl.
Aha.
Huyo sasa ni msichana wangu."
Kwa hivyo ulikuwa kakichwa ngumu somehow. A bad girl.
No, nilikuwa very vocal, na hizo siku kukuwa vocal ilikuwa ni kichwa ngumu, ulikuwa noise maker.
Yes.
Ukikuwa vocal wewe ni noise maker.
Noisemaker.
So I was Nilikuwa very vocal, nilikuwa drama club, music club. I'm lively, just lively.
Uko lively. Uko outgoing.
Outgoing. Ni mtu nataka, I need to be engaged.
Yes.
So but I had a very normal childhood.
Yes.
Hakuna kitu ambayo ilikuwa ati special.
Special. Ni normal mtoto umelelewa vinomo.
Normal kabisa, nimelelewa. The only tofauti unaweza sema, si tulilelewa na baba yangu.
Okay.
From childhood.
Oh.
So watu walikuwa wanashangaa,
Hao watoto wa mama.
Parents Day ikikuja, unaona Mr. Orwoba amekuja hapo kutoka
Oh, sasa nimekushika.
Ukiona kama siku zenye mnaambiwa, oh, sasa wasichana mulete mama zenu, unaona Mr. Orwoba amekuja.
Mama baba.
Anasema, mimi ndio niko hapa, semeni vile unataka. Kama ni siku mnaambiwa sijui mnaenda kununua masuruali ama Mr. Orwoba.
Aha. Haya, hata pads ni Mr. Orwoba.
Yes.
Na kuishi kwa nyumbani.
Sasa ukiwa na wasichana wanne, you have no choice.
Yes.
My father,
So, the mother alikuwa?
Yes, my mother is, no, my mother, they separated.
Okay. Oh.
Yeah.
Hata kwetu usijali.
So my father, yeye alienda akapigania watoto wake. But in all fairness, Mr. Orwoba was the best father ever, ever, ever. But I don't think he was a good husband.
Maybe.
Yeah, so kila mtu akaenda kufagia kwao.
I love that. Hata mimi nikiitwa siku yenye nitasema interview, nitasema my father was the best dad.
Best dad.
Lakini maybe hakuwa best husband.
Yeah.
Kila mtu akafungue kwao.
Kila mtu kwao.
I love that.
Lakini
Hapo sasa.
So you can't fault my mother for the separation.
No.
But father na yeye akasema mimi watoto wangu ni wangu.
Wasichana wangu. Ehe.
So imagine in the 90s, babangu alienda akatupigania kotini.
Yes. Na sasa mko how old either time? Ni ya hivyo.
Hiyo time
Umefunguka. Tunataka kesho anakuja hivi. Kunywa maji sasa unaenda umefunguka.
Hiyo time mi ni kama nilikuwa I think class, maybe class 2. Yeah. And so my siblings tumeachana na 2 years, 2 years, 2 years.
Yeah. So wali separate mkiwa wadogo sana.
Wadogo sana.
Oh my God.
Unaona watu wakipotty trainiwa, last born wetu walipotty trainiwa na father.
Wawa. Okay. Ehe.
So Akatupigania kotini.
Akupigania kotini.
Of course hatukuwa tunajua kitu inafanyika, but sasa sisi, unajua sisi ukituuliza, sisi ni wasichana wa father.
Yes. Yes.
Tulilelewa na father. That's all we know.
But unaongea na madhako, she's alive?
Yes.
Okay.
Yes.
Na una shida na yeye?
She's a professional lecturer. She retired. Nafanya vitu zake. A very decent human being.
Good woman. Yes.
Yeah.
Na una shida na mama?
Very decent human being.
Wow. That's nice.
Yeah.
Okay.
Yeah, she ako watu waachwe wafanye vitu zao.
Yeah.
Yeah. So ako kwake, Mambo zake.
Yes. Mambo zake. Yes.
I mean, I didn't grow up with her, but it doesn't, that's my mother.
Yeah. Yeah.
Yeah.
It doesn't matter.
That sasa mtu mwenye na alikuzaa.
Yeah.
Najua sikukuwa na choice.
Ndio.
So, ati wacha ni pick ni nani.
Ati ya mwenye atakuzaa na hata separate. Yeah.
But we grew up with my dad. Na sasa sisi ukiona sana sana we always revert back to my father.
Yeah.
I'm always talking about my father is because that's the parent that I had, both my father and my mother. He was my father and he was my mother.
Yes.
Yeah.
That's nice. So pale ukaperform ukapata 525. 5
520, 525, 520 something.
5 520 520 something. So utaenda high school gani?
Tukaenda St. George's. Na unajua sisi father alikuwa anasema mahali utaitwa ndio utaenda.
Yes.
Hakuna kitu ati wewe baba yako ako kwa serikali atakutafutia shule. Wacha hapa saizi yao maGen Z wanatafutiwa mashule.
Uh-uh.
Ulikuwa unamaliza nini zako, ukimaliza pali utaitwa na serikali, father anakufanyia shopping na sanduku, unaenda.
Yeah. Yes. Yes.
Two of my sisters waliitwa Ngara.
Yeah.
Walienda Ngara.
Ngara Girls.
Ngara Girls. And they performed well, lakini si unajua venye unaitwa unaenda huko.
Unaenda huko. Yes.
Waliitwa Ngara. One of my sister aliitwa State House High.
Wow. Yeah.
Mimi niliitwa St. George's.
St. George's. This St. George's yenye tunajua.
Hiyo moja.
Wow. Ukaingia pale. Utasoma.
Kasoma, passed very well.
Aya.
Yes.
Hauna utukutu.
Ukuta haiwezi kosa. Kwa sababu unajua saizi ndio mindset ya Wakenya inabadilika, ati an outgoing child is not a indisciplined child. Kitambo, as long as you're outgoing, you're indisciplined.
Ulikuwa indiscipline.
So by the way, kwanza mimi nilissuspendiwa when I was in class 4. Class 4.
Thank you. Hapo ulikuwa umeruka.
Class 4.
Kwa nini umesuspendiwa?
Class 4. Kuna mwalimu mwingine huko wa Kiswahili, nimefanya sijui, I can't even remember, sijui ni exam nini, akanichapa because siku perform ile yenye ningefaa nifike. According to yeye mi ni top performer, so and I was a little bit below. Nikachukua kitabu ya Kiswahili, nikararua mbele yake.
Aya.
My rights are being violated.
Class 4.
Class 4. Nikaambiwa sikiza, enda nyumbani utulie kwanza. 4 days.
Yes. Ukaenda nyumbani.
Babangu alikuja kunichukua. Civil servant ameitwa kuja. Na unajua hizo siku simu ni inapigwa kwa ofisi kwanza, ndio hata apatikane, ndio nini, ndio mtoto wako home.
Mtundu.
So then high school was fairly decent. In both primary school I was also in leadership. Nilikuwa kiongozi primary school. Head girl, State House Primary. St. George's, uongozi has always been in me. Class prefect standard. Then St. George's nikawekwa entertainment prefect.
Sherehe.
Mkubwa wa masherehe. TV, nini, ngoma, Kiosk.
Radio, ngoma.
Kiosk. Hizi mashule hao watoto wanachoma choma, watuulize sisi ma entertainment prefect. Kuna mahali kuna shida. Yeah. So kwa sababu unajua entertainment, you're supposed to make sure students welfare. So then I finished. And then my father, I passed.
Ulipass, uliget?
Nilipata B.
Wow.
My father akasema watoto tumekuwa wengi.
Mkiwa
Tuko wengi juu sasa first born ndio huyo ako Makerere. Now, and my father is a civil servant.
Servant, yes.
First born ako Makerere. Second born by that time ako JKUAT. Ndio huyu sasa mimi nimetoka, nimepass na nataka kufanya architecture peke yake. Sitaki kufanya kitu kingine.
All through mpaka mmalize form 4 baba hajaoa?
Hapana.
Oh, nice.
Never ever.
Oh, that's nice.
Never. So akaniambia tulia. But the truth of the matter, alikuwa anaona huyu hata hakuna haja to waste pesa ya kwenda shule.
Sasa wewe na B, na B.
Sasa unaona hizo siku kuna hiyo kitu ya ule msichana kichwa ngumu. Sioni.
Hakuna haja asome.
Hakuna haja sana, na kuna huyu mwingine ako karibu kutoka next year.
Na yeye si kichwa ngumu. Oh.
So akaniambia tulia hapo kwanza kidogo. Then akarudi akaniambia hapana, sasa
So unatulia home.
Sinatulia home. Nimeenda nimefanya driving, nimeenda nimefanya nimetafuta kazi
Computer. Aiya gani?
hizi za ma road show.
Oh.
Za kupanda kwa matruck. Tulikuwa tunauza machewing gum. Hiyo kampuni ni kubwa by the way, usicheke. Hiyo kampuni si ndio tumeijenga.
Ni gani?
Wrigley's. Wrigley's chewing gum. Bana tulifanya ma road show hii town. Hata anaweza akakwambia tunasema hivi ndio unafungua hii chewing gum. Where hiyo nini sijui venye imekatwa. Let me tell you. Tuna dance hapo nini.
Unalipwa how much hiyo time?
Per day 500.
Wow.
Yeah. Lakini per day nayo umeingia 6 a.m.
That's nice.
kutoka ni 8.
Una dance. Wale mademu dance kwa track unaendaga.
Tulikuwa tuna dance, unashika mic unauza. Wrigley's chewing gum, sijui nini. Mnafika asubuhi mnaambiwa jana mkufanya nini, mkusukuma nini sales vizuri, nini, mnaenda mna stick ma whatever pale kwa mavios.
Na Maposta.
Bana hiyo 500 utafanya kazi ndio upewe hiyo 500 jioni. Umesweat. Umepita ya mjengo. Umefanya kazi my friend. Hey. So nika kill time hapo. Alafu nikaona huyu mzae ni kama ananicheza. Tumepitisha almost mwaka moja, nikamwambia sikiza.
Haya, aholia.
Almost.
Ukiwa kwa road show tu?
Nimefanya road show. Nimefanya, unajua hizo siku kulikuwa na madancers. By the way, mimi nimekuwa video vixen.
Haya.
Nimeenda nimefanya hizo siku za dem wangu amemnoki DJ.
Kidi.
Mimi video vixen hapo. Mimi.
Ai.
What?
Hey.
Mwangu. I know that song.
Na unajua hizo siku bado sijazaa. Baby girl.
Mtoto mzuri.
Demu wako ameblock DJ.
We, hebu enda uchungulie hivi uone kama utaniona.
Tutaangalia hapa.
My friend, niko huko ndani.
Video vixen umelipwa ngapi hapo?
So mafom natafuta, mi ni mtu wa kutafuta mafom. Hey, what's going on? What's going on? Nimefanya experiential marketing, hiyo experiential marketing hiyo ya Wrigley's ya kupanda kwa maroad show kuuza nini nini.
Hiyo ni gani? Maroad show, Video vixen.
Nimeingia video vixen nini nini, nimeenda Kenya National Theatre, nilikuwa macast kwa hizi ma play za shule hizo ma set book.
Yes.
Nimeenda nini, yani niko tu sasa, mimi niko na skill, siwezi kaa home. Nilifanya vitu nyingi, nikatafuta mpaka my uncle Fred Obachi, kaambia kianko ni aje suni ni plug me I can be a radio presenter, me think I can be a radio presenter. Akaniangalia hivi akasema, wewe kwanza sitaki shida na baba yako, so kaa kwanza kwa kona. Ay, nilikuwa najituma, nilikuwa niko sasa ninatafuta kitu ya kufanya.
Unataka kukuwa radio presenter? Yes.
Yeah, na unajua I can't just sit.
Yeah.
Yeah. So hivyo hivyo time
Na brain ni IQ inaenda kama saa.
nikaambia Fadhi, sasa hii kitu mimi kama hutaki kunipeleka hii nini. So akaona I'm pushing, I'm pushing, akaniambia okay, kuna hii nini nimepata hapa ya JKUAT ya architecture.
Haya, shikilia architecture. Lakini sasa tumetoka kupiga sherehe. Na wewe hivi unapatana na maboys huku nje ama ulikuwa Huh?
Standard lazima. Kwani what do you expect teenagers to do? Mi wanashtuka nikiona ati mnasema ati you know what, you guys, I can't. Teenagers, they are social people. They are now looking for each other. Ni aje tunakwani hizi form zote nilikuwa natoa wapi?
Kuna kitu sijashika, au kupatana na maboy ni standard.
Kupatana, yani hiyo time when you were young.
Yeah, of course.
Siwezi sema ati nilikuwa nimekaa kwa kanisa nimejishikilia hivi kwa kanisa naimba hymn.
Unaficha hapa.
Hapana, tulikuwa, you know, we were social, tunaitwa bash, tunaenda tunachungulia, hey, hivi ndio mabashi zinakuanga huku Runda, tunarudi kwetu kwa ghetto, you know. Unajua maisha inakupeleka aje, you know.
Shikilia hapo. Ati wĩra ũcio ndarutaga kanitha aigĩire bag haha ciere-inĩ ndagetio nĩ mũndũ anything to do with this life of live life. I love this. Mr. Kimambo serious. Mimi nataka jokes.